Okay. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wa nchi pia na kila chenye kutambaa kitambaacho. Unaweza kurudia?
Then God said, "Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all creatures that move along the ground.
Funua tena kitabu cha Mwanzo 2:16.
So open the book of Genesis chapter 2, 26,
Mwanzo sura ya pili 16.
16. Genesis chapter 2, verse 16.
16 inasema Bwana Mungu akaagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17 Walakini matunda ya mti wa uzima wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
And the Lord God commanded the man, "You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil, for when you eat from it, you will certainly die."
Okay, Mwanzo tena sura ya 3 mstari wake wa kwanza.
So Genesis chapter 3, verse 1.
Kuanzia mstari wake wa kwanza. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akawaambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani?
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
Ahe.
He said to the woman, "Did God really say you must not eat from any tree in the garden?"
Shuka tena mstari wake wa 6.
So go to the verse 6.
Mstari wa 6 nasema, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
When the woman saw that the fruit of the tree was good for the food, pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some of it. She also gave some for her husband who was with her, and he ate it.
Shuka 11 mstari
Go direct to the verse 11.
11.
Verse 11.
11 anasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliokuagiza usiale?
And he said, "Who told that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from?"
Tumalize na mstari wake 24.
Let us finish with the verse 24.
20 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akamweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
After he drove the man out, he placed on the east side of the garden Eden cherubim and flaming sword, flashing back and forth to guard the way to the tree of life.
Okay, basi kwa maandiko yote ambayo nimesoma nimetiririka ili baadaye nitembee kwa spidi.
So from all the scripture that have been with all the scripture that have been read, so as we can have flow.
Okay, basi tunaona hapa kuanzia kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza ni uumbaji wa mwanadamu.
So we see from the book of Genesis chapter 1, there's the creation of humanity.
Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 16 na 17 ni sheria Mungu anampa mwanadamu.
Genesis chapter 2, verse 16 to 17, God given his law to the human.
Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 6 na 7 mwanadamu anakula au anafanya kosa ambalo Mungu alimwambia asifanye.
So Genesis chapter 3, human did a sinful before God.
Basi lakini tutaenda kulitafuta kosa ambalo lilimfanya huyu mwanadamu afanye au aende kinyume na mapenzi ya Mungu.
But we're going to see the sin that make this human to be out of the love of God.
Maana ukisoma katika Biblia unaona Adamu wa kwanza kwenda gesti.
But when you see the first Adam was not going to the guest house.
Adamu wa kwanza hakuwa mbea.
The first Adam didn't have,
Hakuwa mwongeaji sana.
He was not talkative.
Adamu wa kwanza kama unavyoona tunaweza kusema hakuwa na nyumba ya pili.
The first Adam was not having a other wife, side chick.
Adamu wa kwanza tunavyomuona ni kwamba Adamu wa kwanza hakuwa mtukanaji.
The first Adam was not, he was not insulting.
Ya, tunaona kwamba Adamu wa kwanza alikuwa ni mtakatifu sana.
The first Adam was holy.
Lakini kuna kitu ambacho Adamu alikosea katika bustani ya Edeni.
But the thing that Adam sinned in the garden.
Sura ya pili kitabu cha Mwanzo,
Second chapter in Genesis,
Mungu anamwambia usile matunda.
God told him that don't eat the fruit.
Tendo la imani hilo.
That's the act of faith.
Mwanzo sura yake ya 3
That Genesis chapter 3,
tunaona anakuja mwovu Ibilisi,
we see that there was a devil come in the garden.
anakuja kwa Hawa kwa ajili ya kuharibu ile imani ambayo Mungu amehifadhi ndani yao.
He came to Eve so as he can destroy the faith that God has preserved in them.
Alafu anamuuliza kama vile hajui,
And I asked her.
anasema ati
He says, so
Bwana Mungu amesema
God has said that you don't have to eat from,
msile matunda, msile matunda katika bustani ya Edeni.
you don't have to eat all the fruit from this garden.
Anataka asikie Hawa anasema nini.
So he was one to hear about what Eve will respond.
Sasa tunaona Hawa anarudia tena yale sheria ambayo Mungu amemwambia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2.
So you see, Eve repeat what God has told her on second chapter 2.
Tunaona Hawa anasema ndivyo Mungu alivyosema,
We saw how Eve explained that this is how God commanded us.
matunda yote ya bustani tunaweza tukala,
And all fruits of this garden we can eat, but one fruit
lakini tunda moja tu la ujuzi wa mema na mabaya
which have the knowledge of good and evil, that we don't have to eat from it.
amesema tusile, maana siku tutakapokula
Because of the day when we're going to eat that fruit, we will die.
kufa na tutakufa hakika. Lakini shetani anamwambia habari hizi,
But now David tell him this news.
anamwaminisha,
He make her believe.
anamwekea imani mpya,
He make a new kind of faith.
anamwambia siku, anasema hapana, maana Mungu alijua mkila mtakuwa sawa na yeye,
He say no. God knows that when we eat it, you will be the same like him.
mtajua mema pamoja na mabaya.
You will know good and evil.
Sasa tunaona shetani anaitoa imani ya kwanza ambayo Mungu aliiweka
So we see now devil just take away the faith that was first given to them.
na anaweka imani yake ambayo amekuja nayo.
And he put the new kind of faith that he is coming with.
Somo letu inasema madhara ya kutokuamini.
Our message is effect of unbelief.
Ukishuka mstari wake wa 28 kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
So when you go to Genesis chapter 3, verse 24,
tunaona Mungu anamfukuza Adamu katika bustani ya Edeni.
you see how God chased out Adam and Eve.
Nikajaribu kulitafuta kosa ni nini,
So I was trying to find what was the mistake.
labda Adamu alipigana,
Maybe Adam was in a conflict.
nikaona hamna.
So I see that that's not an answer.
Na nikarudi sasa kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2,
So I came back to the first chapter of Genesis.
nikatambua kuwa Adamu hakuamini lile jambo ambalo Mungu amemwambia.
From the second chapter, I just saw that Adam didn't believe of that message that God gave him.
Maana Mungu alimwambia siku utakapokula na utakufa.
Because God commanded them, the day which when you're going to eat, you'll die.
Sasa Adamu anataka aamini yale maneno ambayo Mungu amemwambia
So now Adam wants to believe on what God told him about dying.
ya kuhusiana na kifo. Na tunaona Adamu baada ya kula,
And we see Adam after eating the fruit,
habari mbaya inatembea kwenye bustani ya Edeni.
there's a bad news spread on all garden.
Adamu anajificha,
Now Adam go to hide.
anamkimbia Mungu.
He ran away from God.
Sana kumbuka kwamba hicho kifo ambacho Mungu amekisemea
Now we have to remember that that death that God talking about,
ilikuwa si kifo kwa jinsi ya mwili tu,
it was not a kind of death in the kind of flesh.
bali ilikuwa ni kifo katika jinsi ya roho,
It was death which it was a spiritual death,
bali lakini kwa njia ya kuamini.
but in a way of believing.
Ni kifo ambacho kinatokana kwa njia ya kuamini.
It's the death which coming from believing.
Pigia Yesu makofi wala wanapigia.
You may clap to Jesus.
Haleluya. Sasa Yohana 3 mstari wake wa 16.
So John chapter 3 verse 16.
Maandiko yanasema kwa maana Yohana 3:16, not kwa maana. No, unaweza kuweka projector. Wakati unafungua hapo unaweza kuanza na English.
So we can put it on the projector.
Okay, maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima milele.
For God so loved the world that he gave his own one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Hebu naomba uliweke katika mabano neno fulani ambalo nataka nikwambie hapo.
So I can put in bracket one word which I want to tell you.
Tunaona hapa kuna neno nasema afanyeje amwaminie.
So we see here that there's a word saying who believe, whoever believe in him.
Ili ni tendo la imani.
This is an act of faith.
Na tumeona Adamu wa kwanza baada ya kuasi,
And we see the first Adam after sin.
ni dhambi iliyoingia kwa jinsi ya imani.
That's the sin that entered in a way of believing.
Lakini hizi ni habari njema, ukurasa mpya
But these are good news. This is a new chapter which God opened to us.
ambao Mungu tena anafunua, yaani kama vile katika kitabu
And as it is in the book, when you open it, you see the table of contents.
unapofunua unakutana yaliyomo. Sasa kwenye yale yaliyomo, ukizidi kusoma yale maelezo ya chini
And on those contents, when you keep studying those details, when you keep studying the topics, they are exciting.
au ukizidi kusoma zile topic za chini zinafurahisha, lakini hayo yaliyomo ili upate kuyafunua
Those contents. So if you have to open, so as you can have to open it,
yanahitaji imani.
it needs faith.
Anasema amwaminie,
So he said, whoever believes in him, whoever believes,
amwaminie anakuwa na uzima wa milele.
have the eternal life.
Tumeona Adamu mwanzo wa kumwamini Mungu
So we see Adam first didn't believe in God.
na akafa kifo cha kiroho,
He got a spiritual death.
lakini Mungu analeta tena mwanaye
But now God bring again his only son, who is Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo. Anasema yeye atakayemwamini kwa njia ya imani atakuwa na uzima.
He said, whoever believes in him, in a way of faith, he will have life.
Na Mungu ananifurahisha.
And God excites us.
Anasema huu uzima sio wa muda.
This kind of life is not temporary.
Anasema huu uzima ni wa milele.
This kind of life is eternal.
Hii ni ajabu ile kwenye kiti, mpigie Yesu makofi.
You can stand up on your chair and clap for Jesus.
Anasema uzima wa milele.
He said this is eternal life.
Unafahamu neno milele?
You understand the word eternal.
Yaani milele unaishi unakuwa wazi kifo.
Eternal means you live and don't think about death.
Kuna muda tunaenda katika sehemu zetu za michezo,
There's time that we can go in the place of sports and we can lift up the gym so as we can make our body fitness, so as we can extend our death.
tunanyanyua vyuma kwa ajili ya kutengeneza mwili wetu, kusogeza muda wa kufa. Maana tukisofanya hivyo maradhi yanakuja.
Because without doing that, disease come to us.
Lakini neno moja ambalo nataka nikwambie,
But I want to tell you one word.
anasema mwaminie Yesu
So he said, whoever believes in Jesus, he will have life.
anakuwa na uzima, uzima wa milele.
He will have eternal life.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na ule uzima unapatikana kwa tendo la kuamini,
And that kind of life, it all be, you can get it through believing.
unapatikana kwa tendo la kuamini.
You can get it through believing.
Sasa siku njema leo rafiki yangu,
Now, this good day,
yamkini unapitia vitu vingi sana katika maisha yako.
maybe you pass through a lot of stuff in your life.
Tunaona maisha yalianza kuwa mabaya kwenye bustani
We see how life become worse in the garden
kwa sababu ya Adamu kuruhusu kumwamini shetani.
because of Adam allowing devil, trusting devil.
Tunaona uuaji unaanza kuingia.
We see how murdering entered the scene.
Yote ni matunda ya kutokuamini neno la Mungu.
All of them are fruits of unbelief.
Tumeona wana wa Adamu
We see the sons of Adam.
ananukiana na kumuua mwenzake.
So one of them come and kill.
Lakini nataka nikuambie siku njema leo, kwa kumwamini Kristo Yesu unakuwa na uzima, na ule uzima unakuwa nao milele.
But I want to tell you this good day, by believing Jesus Christ, you will have a life. And that life, you will have it in eternity.
Kosa vyote duniani, kosa vyote duniani,
You can miss all things in the world, but don't miss eternal life in Christ Jesus, in the act
lakini usikose uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu kwa tendo la kuamini.
of the faith.
Mungu akubariki sana.
God bless you.